Weka mlango wa nyuma kule.
Ndio mjomba.
Sasa mjomba, kuwa makini sana na huyu mke wangu.
Shangazi.
Ya, kwa sababu kuna taarifa ambazo nilizisikia hapo nyuma, niliambiwa na rafiki yangu sijazielewa. Umeona? Sasa inatakiwa uwe makini. Nahitaji kila atakapoenda mfanyie uchunguzi.
Kwa ni namfuatilia afu taarifa nakwambia, si ndio?
Nitakaporudi nahitaji unipe taarifa zake kamili. Kwa sababu anyway, yawezekana kuna watu wanahitaji kusambaratisha mji wangu. Umeona? Sasa nataka wewe ni mjomba wangu na unaweza kunifanyia uchunguzi ambao umekaa sawa. Umenielewa?
Mjomba, kwenye hilo wewe kuwa na amani. Mimi na shangazi tutabaki hapa, na kama ulivyoniachia maagizo kwamba nimfuatilie chochote ambacho kitakuwa kibaya au chochote kizuri, mimi nitakupa taarifa ukirudi. Sababu mimi ndo wa kiume ameniachia katika mjengo huu, na mimi basi nitasimamia kila kitu ambacho huko ndani.
Na sio kwamba nakwambia ili umdharau shangazi yako. Hapana, muheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Umenielewa? Na pia kuna nguo jana nilikuletea. Maana nilikuta umesinzia. Unaona bwana? Kwa hiyo kwa sababu nilikwambia yale manguo uliotoka nayo kijijini sitaki uyavae. Sababu natoka kwenye nyumba ya kitajiri afu uonekane kuna manguo uliyovaa hayafai. Unaona? Au unataka nikurudishe kule kijijini ukaendelee kuchunga ng'ombe? Kuwa makini sana. Ngoja nikuletee nguo hapa. Utaiangalia kama itakutosha.
Basi, asante sana mjomba.
Haina noma. Ngoja mimi niondoke.
Sawa basi. Basi safari njema.
Haina noma.
Shangazi, vipi tena, mbona una furaha siku ya leo? Naona vibe, hebu tushirikishane furaha hiyo na sisi tuenjoy pamoja. Naona unafurahi peke yako. Hapana shangazi, mimi huwa situmii hizo. Kweli tena.
Jamani, si umeniambia mwenyewe nataka nikushirikishe furaha yangu, na mimi ndo nakushirikisha namna hii.
Hapana. Yaani kama furaha ndo hiyo, mimi wewe endelea tu, mimi nipo tu ndani hapo. Endelea tu na furaha shangazi yangu, mimi situmii.
Utanikwaza. Wewe umenikuta shangazi yako na vibe, nimefurahi, kuna kitu kimenifurahisha. Umetaka kushare furaha yangu. Haya, nakupa wine ushare, tushare wote hiyo furaha, hutaki. Maana yake nini sasa?
Sasa hivyo vilevi shangazi mimi huwa situmii. Kweli.
Haileweshi, yani unavyoiona hii ni kama juice. Hii sio kama hiyo mibia michungu. Hii ni wine, sweet wine. Haileweshi alafu ni tamu. Kunywa ni kidogo tu, yani unaonja kidogo tu.
Hapana shangazi yangu, wewe tu.
Kidogo tu.
Ina sina lewesha lakini.
Haileweshi.
Shangazi bwana, hapana bwana. Mimi ngo nikuache, mimi ngo nipo ndani tu.
Msubiri kwanza. Kwa hiyo mjomba wako ametoka, hata nusu safari bado hajafika. Unaanza kunivunjia heshima eti? Maana huku ni kunivunjia heshima na nakupa kinywaji unanikatalia.
Kwa hiyo unanidharau, yani unataka kufanya mimi ninachokitaka. Eh? Ndio haya maagizo mjomba wako alokuachia eti uniheshimu, na hapa wewe unavyoona ndio unaniheshimu.
Hamna, usiseme hivyo.
Yaani mjomba wako katoka kidogo tu unaweza kunionyesha dharau au unataka nisemaje hapa?
Lakini mimi vile situmii shangazi.
Ingekuwa inalewesha ningekunywa. Haileweshi. Yaani haileweshi hata kidogo. Ni tamu kwanza. Onja.
Haieleweshi msema.
Haileweshi, kunywa uone. Kunywa. Umeonaje?
Ni tamu, haieleweshi kweli shangazi.
Ah, haileweshi hata kidogo. Just checking movie huku tunakunywa wine.
Kidawa, Kidawa, nalia na moyo wangu. Kidawa, Kidawa, labda nitapata mwingine. Kidawa, oh, Kidawa, na moyo.
Ishia hapo hapo. Kilichokuleta tuanzie hapo. Hivyo baba, lini utanielewa au lini huo ufahamu wako utaelewa kwamba mimi sikutaki nyumbani kwangu? Nikwambie mara ngapi unielewe? Si nishakwambia sitaki mazoea na mwanaume wangu. We mtoto wa kiume, jua kutafuta kazi, tafuta hela zako mwenyewe. Kutwa kucha huko kwenye suruali ya mwanaume wangu. Ujisikie aibu, uoni haya. Jifunze kutafuta hela zako mwenyewe. Maana najua huna lolote linalokufanya umgande mwanaume wangu zaidi ya hizo pesa zake. Mtoto wa kiume, unajiita mtoto wa kiume, mwanaume mzima, kutafuta za kwako hujui. Mwangalie mwana Isaya, usokuwa na haya wala hujui vibaya. Tena nisikilize, siku nyingine ukija hapa na kumwagia maji ya moto, utanipa kesi nakwambia. Alafu yote tisa kumi, sitaki kunipotezea muda wangu. Uliyemfuata hayupo. Kwa fanya kuchanganya hizo mbaranga zako, utembee. Na sitaki, yani leo iwe mwanzo na mwisho kukuona kwenye nyumba yangu. Na mume wangu amesafiri. Nikwambia kwa kirefu labda utanielewa. Amesafiri. Harudi leo wala kesho. Kwa hiyo usije ukajaribu tena kuleta hizo baraka zako hapa. Na hata akirudi nikikuona yeye nakutia maji ya moto. Alafu sikawi kusema, yani sishindi kusema hata ni bahati mbaya. Maana wewe ndo unachokitafuta, unipe kesi nisije nikaongea vibaya. Ila ninavyoona unataka kuwa wewe ndo mke wa pili mimi nikiondoka.
Hivyo Kidawa kuzungumza maneno haya kweli wewe leo? Eh? Yaani huna hata chembe aibu kabisa Kidawa. Unaongea na rupuka rupuka tu. Unajisikia unachokizungumza lakini Kidawa kweli? Eh? Wewe ndio umefanya mimi mpaka sasa hivi maisha yangu ndo yanakuwa hivi. Alafu sasa hivi unatukana eti wewe una mbele nyuma kwa swala. Oya, Kidawa nakuheshimu. Alafu mimi nakwambia kitu kimoja ni hivi. Mimi Kisweta ni familia yangu. Kisweta ni ndugu yangu. Mimi sio rafiki tu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kumwacha kumuona naangamia kwa mwanamke malaya kama wewe, afu eti nikaushe tu mimi nipige kimya, afu kesho na kesho kutwa nakuja kujua kwamba mimi nilikuwepo najua, afu nikamsnitch. Yaani mimi siwezi kukubali kabisa, nakwambia Kidawa. Yaani bora nife leo, lakini siwezi kukubali mimi kuwa snitch kwa mwanangu Kisweta. Wewe vipi bwana wewe?
Msubiri kwanza, ishia hapo hapo. Njoo taratibu baba, usinijie juu kama moto wa kifuu. Hunijui hata kidogo. Wewe ulikuwa unanifahamu tena enzi hizo. Sasa hivi ushachanganyikiwa, umechunda, umepauka. Dunia ndo hivyo, sijui ishakuelemea, maisha ndo yashakupiga. Huna mbele wala nyuma hapo ulipo sasa hivi. Ah, ungekuwa unamwonea huruma au unampenda sana, ungeolewa wewe basi, sio mimi. Maana unaona unayatamani au maisha nayoishi mimi hapa. Ndio maana nilikuacha. Yaani
Yaani labda nikwambie kitu kimoja Kidawa. Wewe unachokizungumza hapo unapigia nani mbuzi gitaa tu. Mimi unitishi kwa maneno yako ya kashfa hayo hata kidogo. Mimi nakujua wewe, hamna sio kujua. Mimi nakujua nje ndani. Hamna sio kujua wewe, lakini hata hivyo mimi sikushangaa kwa sababu hata shetani hawezi kukubali kwamba yeye ni shetani hata siku moja. Sana sana utataka mimi nifiche watu wasijue ushetani wako. Lakini wewe Kidawa, mimi nakujua wewe ni malaya. Yaani hamna sio kujua kama wewe ni kahaba, wewe ni danga. Kwa hiyo mimi lazima nitakuchana, nitakwambia ukasirika, ujinyonge, ujiue, lakini nitakupanga mwanangu, wewe sio binadamu.
Point of correction, usichokijua nisubiri. Yaani usichokijua, mwanaume akishaoa sio mwanaume mwenye nyumba. Mimi ndo mwenye nyumba baba. Na unavonijia juu unanitia kibesi eti hapa ni kwa Kisweta, sijui nitakuja, labda kama sio mimi mwenye mjengo. Na kama labda ukija au nikuti mimi. As long as mimi bado nipo hapa ndani, hapa ukanyagi baba.
Au sio?
Hautokuja hapo. Yaani labda kama mimi sipo kwenye nyumba, lakini kama bado nipo kwenye hii nyumba, ukanyagi. Mwanga mchawi mkubwa wewe. Toka bwana.
Nataka tushindane au sio?
Bwana, nitakuitia kelele za mwizi ujue uko kwangu.
Ha! Muoneni huyu anatishia nyau huyu. Ha! Wananitisha mimi Kidawa? Yaani wakunitisha mimi?
Wewe vipi babu wewe? Yaani wewe fanya unachokijua, mimi sikuogopi.
Ondoka bwana.
Fanya chochote, mimi sikuogopi. Yaani huwezi kunitisha mimi kwa vyovyote Kidawa, mimi nakwambia wewe huwezi kunifanya chochote yani mimi nakwambia.
Bwana
Ng'ang'a, ng'ang'a ondoka.
Bwana.
Toka. Ng'ang'a ng'ang'a. Oya wewe.
Mwanga nini wewe?
Mwanga bibi yako boya wewe.
Mwangalie. Kwanza ashaniharibia hata mudi safari yangu yenyewe tena siendi. Mbwa mweusi wewe.
Kidawa, Kidawa, nalia na moyo wangu. Kidawa, Kidawa, labda nitapata mwingine. Kidawa,